Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunaziangalia baraka za Ibrahimu, baraka za Ibrahimu. Kitabu kinachotuongoza ni Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani, wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, wakaingia katika nchi ya Kanaani. Pendwa, bila shaka unaendelea kufuatilia mambo haya mazuri. Kabla hatujaangalia namna gani sisi tunazipata baraka hizi za Ibrahimu, ngoja nikuambie jambo jingine pia hapa, nalo ni hili. Abrahamu alipoambiwa toka uende katika nchi ya Kanaani, Biblia inasema akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na watu wote aliokuwa amewapata kule Harani na mali zake zote, wakaondoka wakaenda katika nchi ya Kanaani. Kitu muhimu hapa ninachotaka kukuambia leo, huyu kijana Lutu aliachwa na baba yake. Baba yake alifariki mapema akamwacha. Abrahamu akamchukua akamlea na kumtunza kama kijana wake, maana alikuwa mtoto wa mdogo wake. Kwa hiyo akamtunza akamlea mpaka akafikia utu uzima, mpaka akafika mahali pa kujitegemea kutoka katika mikono ya Ibrahimu. Kitu ninachotaka uone hapa muhimu ni hiki: kuwatunza mayatima, kuwatunza, kuwahudumia, kuwapa mahitaji yao mayatima. Huyu kijana amefiwa na baba yake, amebaki yatima. Ibrahimu akaona hakuna namna isipokuwa ni kumchukua na kumtunza. Ngoja nikwambie, kuna baraka zingine utazipata kupitia kuwatumikia wahitaji. Kuna baraka zingine utazipata kupitia kuwatumikia mayatima. Kadri unavyowatendea mema mayatima, ndivyo kadri utakavyobarikiwa na Bwana. Ibrahimu, bila shaka Mungu pia aliangalia moyo wake wa kumtunza huyu kijana, akasema huyu atanifaa. Mimi nakwambia katika maisha yako usiache kuwaangalia mayatima na wahitaji wengine. Kuna baraka ziko huko, baraka zingine ziko huko. Kwa hiyo kitu muhimu kuwatunza mayatima. Utawatunzaje? Ibrahimu alimchukua akamlea akamtunza mpaka alipofikia umri wa kujitegemea. Sio rahisi wewe kuwachukua, lakini unaweza kupeleka msaada. Ukiweza kumchukua mmoja wawili ukakaa nao, hiyo ukiweza fanya hivyo. Lakini mara nyingi wengi hupeleka misaada kule wanakoishi, aidha kwenye familia yao ama kule kambini kwao au popote palipo wahitaji. Kwa hiyo kuna baraka katika kuwatunza hawa watu mayatima, wajane, vipofu na walemavu wengine wasiojiweza. Kwa hiyo muhimu hapa ni kuwatunza na upate baraka kutoka kwao. Hawa watu huwa wana baraka za Mungu ndani yao. Kwa hiyo ukiwatunza, ukiwahudumia ipasavyo, Mungu atakuangalia na atakubariki.
Hii nilitaka nikwambie hilo pendwa wa kipindi chetu cha mkate wa leo, upate kujua kwamba una wajibu huu mkubwa wa kuwatunza kibibilia kabisa, imeandikwa kabisa. Kuna mayatima, wajane, na walemavu wengine wasioona na hivi. Una uwezo kulingana na ulivyo, wape msaada hawa watu. Kuna baraka zimefichwa ndani yao kwa ajili yako. Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie. Chukua moyo huo, mwige Ibrahimu alivyofanya. Mungu akamtazama moyo wake akambariki. Na wewe iga jambo hili jema, na Mungu wa mbinguni hata kuacha hivi hivi, lazima akubariki. Tukutane tena kwenye kipindi kingine kijacho. Karibu sana, siache kuendelea kutazama vipindi hivi na kutoa maoni yako ama kulike ama kusubscribe na kucomment. Hiyo unaweza. Nikuombe ufanye hivyo, uwe huru wala usijisikie tashwishi, lakini fanya hivyo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Nikutakie kila laheri. Mungu awe upande wako, akukumbatie na kukutunza sana. Kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.